Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Anza siku na Bwana kwa neno na maombi. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu. Neno letu la leo tarehe 19 Januari 2024 linatoka katika kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 5 mstari wa 18 na 19. Nalo linasema, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani, Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Mpendwa, jifunze. Mungu ametupatanisha sisi na nafsi yake kwa njia ya Yesu Kristo. Jifunze pia, Mungu ametia neno la upatanisho ndani yetu. Mpendwa, je, wewe umepatanishwa na Mungu? Je, wewe unamjua mpatanishi wa ulimwengu? TAFAKARI. Mpendwa, mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu ndiye mpatanishi wetu na Mungu, yaani Yesu Kristo. Mpendwa, Mungu ametupatanisha sisi na nafsi yake kwa njia ya Yesu Kristo. Kila atakayekubali ile kazi ya ukombozi aliyoifanya Yesu pale msalabani, huyo anapatanishwa na Mungu. Mpendwa, Yesu Kristo amefanya kazi kubwa ya kutupatanisha na Mungu. Kisha naye ameweka neno na huduma ya upatanisho ndani ya kila mwamini moyoni mwake. Hii ndiyo kazi aliyowaachia wale wote wanaomwamini, nao wawapatanishe wengine na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Mpendwa, upatanisho huu utaufanya kwa kuwaambia wengine habari njema za ufalme wa Mungu. Ndiyo maana kila aliyemwamini Yesu ana jukumu la kutangaza habari za Yesu Kristo. Mpendwa, nami leo ninakutangazia kuwa ukimwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Yesu atakusamehe dhambi zako zote na kukupa uzima wa milele. Omba sala hii. Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote. Ninatubu kwako sasa. Nimefungua moyo wangu kwako. Ingia ndani yangu sasa. Ninakukiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina. Mpendwa, ikiwa umeomba sala hii kwa imani, sasa umeokoka. Ni mimi Mwalimu Joyce Yona Makala. Namba yangu ya simu ni jumlisha 255784885040. Barua pepe ni joyceyona2@gmail.com. Pia napatikana Facebook na YouTube. Andika tu Anza Siku na Bwana, unanipata. Mungu akubariki sana. Amina.